Kwa mahitaji ya fenicha bora na za kisasa, karibu Pangamawe Furniture, wauzaji wa fenicha za aina mbalimbali kama vile sofa aina ya leza na sofa aina ya velvet, vitanda, makabati, meza za TV na meza za chakula. Wapo mjini Njombe, barabara ya 5, mtaa wa Posta. Tembelea duka lao hapa mtaa wa Posta, karibu na kanisa la KKKT Njombe, au wapigie kwa simu namba 0742 95 89 91 au simu namba 0767 50 20 00. Sisi Pangamawe tunasema nyumba ni fenicha. Karibu ufurahie maisha.
Utafanyika. Waziri wa Viwanda, Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Dr. Ashatu Kijaji atakuja kuzindua kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kwenye hili zoezi na wananchi watalipwa. Vijiji vya Mundindi, Amani na Komang'ombe, na jumla ya kiasi ambacho kinalipwa ni jumla ya shilingi bilioni 15 milioni 424 laki 125 na 800. Kwa hiyo hizo ni hela nyingi, ni hela nyingi. Na kwa kutambua hilo, serikali ya mkoa pamoja na serikali kuu ikiwakilishwa na Wizara ya Viwanda na Biashara na shirika, toka mwezi wa 4 tumeanza kutoa elimu. Kutoa elimu kwa maana ya wale wanufaika, ili hizi pesa ziweze kuwa na matokeo makubwa kwa jamii na kwa familia zao na kwa mkoa wa Njombe kwa ujumla. Lakini maandalizi haya yameanza toka mwaka jana na sasa tunaenda kufika mwisho. Kwa hiyo inakuwa ni historia mpya ambayo ni historia kwa wana Njombe, ni historia kwa wana Ludewa na ni historia kwa taifa.
Na uzinduzi wake rasmi itafanyika siku ya Jumatano tarehe 7 kwenye ukumbi wa halmashauri ya wilaya ya Ludewa, ambapo walengwa wote ambao majina yao yako kwenye fidia wanakaribishwa pale kwenye ukumbi, ili Mheshimiwa Waziri anapozindua, manake wananchi wale waweze kuwa mashuhuda kwamba pesa yao imeingia. Tunafanya hivi kwa sababu tumekuwa na uzoefu wa serikali kufanya malipo ya fidia, lakini baadaye wananchi wanakuja wanasema kwamba fidia haikuwahi kulipwa. Na wakati mwingine na watu wengine kwenye familia zao anasema mimi na fidia sijawahi kupata, tumedanganywa. Na wakati mwingine watoto wa wanafamilia ambao walipaswa kuwa kwenye fidia wanaenda mitandaoni, anaandika anasema serikali iliandaa wananchi, tulifanyiwa tathmini, lakini pesa haikulipwa. Kumbe mzazi au kaka au msimamizi wa mirathi ambaye aliandikwa kwenye uhakiki wale majina alishalipwa hela na akafanya matumizi ambayo hakushirikisha wanafamilia wenzake. Lakini tumeona katika kujenga dhana ya uwazi na utawala bora, Mheshimiwa Rais ametoa shilingi bilioni 15 kwa ajili ya kulipa fidia ya Mchuchuma na Liganga. Ni vizuri jambo hili lifanyike kwenye uwazi. Uwazi wa kiwango cha kiungwana tu kwamba fidia inalipwa, lakini sio uwazi wa kwamba shilingi ngapi amepewa mtu individually au mtu binafsi, hapana. Kwa hiyo kupitia ninyi waandishi wa habari, na waomba mtufikishie ujumbe huu kwa wananchi wote ambao majina yao yalihakikiwa kwenye malipo ya fidia ya miradi ya Mchuchuma na Liganga. Siku ya Jumatano pesa inalipwa. Tukutane kwenye ukumbi wa halmashauri ya wilaya ya Ludewa wote na familia zao, wote na familia zao. Ijumatano ni siku ya pesa hizi kulipwa, na waziri mwenye dhamana mwenyewe ya viwanda, biashara na uwekezaji Dr. Ashatu Kijaji atakuwepo Ludewa kwa ajili ya kuzindua zoezi hili rasmi kwamba pesa zimeingia kwa wananchi kupitia mabenki mawili ambayo yalifanya kazi ya uhakiki, NMB na CRDB. Kwa hiyo niwakaribishe sana wananchi, lakini kule kwenye mkutano huo tumewakaribisha pia wafanyabiashara wa mkoa wa Njombe ili waweze kuona fursa zitakazoibuka baada ya wananchi kulipwa na miradi hiyo inapoenda kwa serikali inapopanga kuitekeleza. Ili tufanye yale maandalizi ya mapema. Tumewaalika wa sekta binafsi ya mkoa wa Njombe watakuwepo kwa ajili ya kuonyesha pia fursa ambazo zitaibuka.
Lakini tunaalika viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa madhehebu ya dini, viongozi kutoka sekta binafsi, viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa, viongozi wa serikali kuu, ili kwa pamoja, kwa kuwa miradi hii inabeba sura ya kitaifa na jambo hili limezungumzwa sana kwa miaka zaidi ya 40 kuhusu Mchuchuma na Liganga. Wananchi wamekaa muda mrefu, fidia haijalipwa, mashamba yao hayaendelezwi. Ni vizuri sasa kwenye malipo haya watu wote hawa waweze kwa pamoja kutusaidia kufikisha ujumbe kwamba Mheshimiwa Rais ameelekeza pesa hizi zilipwe Ijumatano, na waziri wa uwekezaji Dr. Ashatu Kijaji atakuwepo Ludewa kuzindua malipo. Hiyo siku watu wanaondoka na hela kwenye akaunti zao. Baada ya kuyasema hayo, nimkaribishe Dr. Shombe. Atazungumza yeye mwenyewe watu wangapi wanaolipwa, shilingi ngapi imekuja fidia na riba. Maana Mheshimiwa Rais amelipa hela ambayo ni sahihi. Maeneo ya migahawa na fursa mbalimbali, usafirishaji na kila aina ya fursa, wafanyabiashara wetu na sekta binafsi ya nchi yetu, lakini tukianza na Charity Begins at Home, watu wa Njombe waweze kuanza kuiona, na wenyewe pia tutakuwa tumewakaribisha kule. Kama alivyosema mkurugenzi, pesa hii inalipa kwenye akaunti. Kwa usalama ni wa kutosheleza, kwa sababu kama hela iko kwenye akaunti, hata ukija kunikaba sina hata.
Kwenye hapa Mchuchuma na Liganga tuna mradi mkubwa ambao ndio mradi mama ambao tunategemea utakuwa ni wa mkaa pamoja na kiwanda cha kuzalisha chuma, na tunaendelea na majadiliano haya yamefikia almost mwisho, na tunategemea uongozi wa nchi hizi mbili utakamilisha swala hili, na mwakani tunatarajia sasa mtaona shughuli zinaanza kule mradi. Ule mradi ni mradi mkubwa sana, ni mradi wa kitaifa na unatekelezwa kwa kipindi cha karibu miaka 5 ndo utakuwa umekamilika, kwa maana umeme utakuwa umeanza kuzalishwa, vyuma na bidhaa nyingine zimezalishwa. Na ule ni mradi ambao unajumuisha kuna kwanza kuna mgodi wa kuchimba makaa, kuna kinu cha kuzalisha umeme, kuna barabara ya kuunganisha Mchuchuma na Liganga karibu kilomita 50, kuna kiwanda cha chuma, kuna mgodi wa chuma pale. Lakini kuna pia na huduma nyingine, kutakuwa na chuo cha VETA pale ndani. Kwa hiyo ni mradi mkubwa. Kwa hiyo tunategemea kwamba mwakani tutaanza kuona shughuli ambazo zinaendelea pale. Lakini pamoja na hiyo kuna miradi midogo ambayo mtaanza kuona actually kama mwaka huu mtaanza kuona miradi ya makaa ya mawe inaanza kufanya kazi kule Ludewa. Kwa hiyo serikali iko kwenye utaratibu huo, na sasa tunaenda kuona sasa historia mpya inaandikwa, na uchumi wa Ludewa sasa unaenda kuwa ni uchumi ambao unategemea vyanzo vingi, uchumi ambao ni diverse, kwamba sio mazao tu, utakuwa ni uchumi wa madini, mazao, miti. Kwa hiyo tunategemea tuwe na uchumi ambao uko wa aina yake kabisa kwenye mkoa huu wa Njombe baada hii miradi mikubwa kuanza.
Labda swali la nyongeza, mkurugenzi, lifespan ya hiyo migodi ni miaka mingapi ili kuwaondoa mashaka wawekezaji ambao tumekuwa tukiwahamasisha kwenda kuwekeza Ludewa?
Ya kwenye kiasi ambacho kimethibitishwa, confirmed amount ya coal kinaweza kikachimbwa kwa wastani wa tani milioni 1, tunaweza tukachimba kwa miaka 126 kwenye makaa ya mawe, kwenye ile leseni kubwa, achana na hizi leseni ndogo. Na kwenye chuma kama tunaenda kuzalisha tani milioni 3 kwa mwaka, tuna uwezo wa kuzalisha kwa miaka 56 kwenye ile eneo. Ile eneo zima la mradi wa Mchuchuma na Liganga ni square mita 166 kwa kila upande, lakini leseni ile ni square kilomita 30. Kwa hiyo ni eneo dogo. Kwa hiyo deposit tunaamini ipo ni kubwa, na mfumo ambao tunaenda nao hapa wa kuchimba unaitwa ni uchimbaji endelevu, ni sustainable mining. Kwa hiyo mgodi unachimbwa, lakini kadri unavyoendelea kuchimbwa mashimo yanafukiwa, uoto unaendelea kuoteshwa na kurudisha katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo hakutakuwa na ile watu wanasema kwamba mtachua mashimo hapa na nini. Kwa hiyo inaenda kufanyika ni sustainable mining. Yes.
Naitwa Dr. Baraka, mkurugenzi na mmiliki wa The Best Herbalist Clinic. Ni kituo chako pendwa ambacho tunajishughulisha na kutibu magonjwa mbalimbali yanayotokana na kuambukizwa na ambayo yanatokana na milo yetu. Unajua, unaweza ukawa unaumwa kisukari, magonjwa ya moyo, magonjwa kama figo. Mengi haya huwa yanasababishwa sana na vile tunavyokula na mtindo wetu wa maisha. Magonjwa kama kutoka uchafu katika via vya uzazi, UTI, PID, kukosa mtoto, lakini pia inawezekana umeotwa kinyama katika via vyako vya uzazi ama katika njia yako ya haja kubwa. Hayo matatizo yote tunaweza kukusaidia kuondokana nayo. Vidonda vya tumbo, tumbo kunguruma, tumbo kujaa gesi, kukosa choo. Huwezi ukawa unakula siku mbili, siku tatu zote zinapita hujaenda choo na unajiona uko poa. Hii si hali ya kawaida rafiki yangu. Maumivu ya kiuno, maumivu ya mgongo. Tusisahau wanaume, mambo yetu yale, chakula cha asili ama chakula cha usiku lazima uwe vizuri. Vyote hivi vinapatikana kwetu. Tupo Njombe mjini karibu na TANESCO, barabara ya zamani ya Uplands, unaweza ukaja nayo mpaka ofisini, utatukuta hapo. Na usisahau ya kwamba unaweza kututafuta kwa simu nambari 0746 140 190. Naomba nirudie, 0746 140 190. Lakini pia unaweza ukanipigia moja kwa moja ukawasiliana na mimi moja kwa moja kwenye nambari ya 0676 140 190.